God is many dimensions. Mungu ni mambo mengi. Kuna mtu anaelewa kitu nimesema? Mungu ni mambo mengi. Yani when I say God is many dimensions, you need to understand Mungu ni mambo mengi. Maandiko anasema akauchukua ule udongo akaupulizia pumzi ya uhai. Ile pumzi ilipoingia kwenye ule udongo, maandiko anasema ikawa ni nafsi hai. Ule udongo ukapata uhai ndani yake ukaenda. Na utakuwa mwenda wazimu sana kama utamtafsiri Mungu kama pumzi ya uhai, lakini Mungu ni pumzi ya uhai. In another words, ile pumzi ya uhai iliyoko ndani ya Mungu ndio iliyofanya kuwa kwa uhai ndani ya mtu. Lakini haishii hapo. Is many waters, ni maji mengi. It is the reason why watu wameshindwa kabisa kumdefine Mungu. Mungu anaposema niko kila mahali, ina maana ukikutana na upepo is in the wind. He can choose to be anywhere. Mungu anaweza akawa katikati ya matatizo, yaani wewe ukaona katikati ya matatizo na bado akawa hapo. Kile kitabu cha Mwanzo 1, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, alafu na roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Nao Mungu ni roho. Kama nchi ilikuwa ukiwa na utupu na bado roho akatulia, ina maana wewe ungekutana na uso wa maji usingejua Mungu yuko hapa. Unaona uso wa maji tu na unaona ukiwa na unaona utupu. Kumbe katikati ya hivyo vyote roho wa Mungu ametulia hapo. Defining God, katika kumtafsiri Mungu unaweza kuchanganyikiwa sana ikiwa hujui unamtaka Mungu ajifunue kwako kama nani. Your need, mahitaji yako ndio yatachagua Mungu ajifunue kwako kama nani. Whatever you desire, kile unachokihitaji ndio Mungu atakavyojifunua kwako. Anakutana na Bartimayo kipofu, anamuuliza unataka nikufanyie nini? Unataka nikutendee nini? In another words, kama hujui unachokitaka kwangu, sina cha kukupa. I know what I can give, lakini I need you to say something. Hii ndio sababu Suleimani aliomba hekima, Mungu akaamua kumuongeza na vingine viko ndani ya uwezo wake. Mungu anaweza kukupa kila kitu, ila unamtambua Mungu kama nani. Your revelation of God, ufunuo wako kuhusu Mungu ndio utakaoamua Mungu akupe nini. Let me put it this way. Kuna watu wanamtambua Mungu kama amani. Do you get what I'm saying? Wanamtambua Mungu kama amani, hawamtambui Mungu kama utajiri. Watakuwa maskini wenye amani nyingi. Yes. Yaani atakaa kwenye umaskini very comfortable, njaa inamuuma, shida zinamtandika, ila hata zikimtandika vipi yuko very comfortable because amemjua Mungu kama amani. So atakaa hapo na Mungu kwake yuko halisi na hai. Na kuna mtu atamtambua Mungu kama provider, Jehovah Jireh, Mungu ambaye ni mpaji. Hatawahi kupungukiwa na kitu huyu mtu. Atatembea mpaka mtashangaa kwamba okay, huyu jamaa anawezaje kufanikiwa kwenye eneo hili? Lakini kila akiamka asubuhi, kuna maeneo unaona kuna matatizo bado. Hajapungukiwa, ila watoto wake wanaumwa. Mungu hawezi kujifunua maeneo yote ya maisha yako kama anavyotaka yeye. Anajifunua kwenye maeneo yote ya maisha yako kama unavyomuita. Yes sir. He has many names. Ana majina mengi na hawezi kukulazimisha uyajue majina yote. Because even the names that we know, majina ya Mungu tunayoyasoma na tunayoyajua sio mwisho wa majina yake. You can literally discover a name of God. Una uwezo wa kujua jina la Mungu leo, leo jipya. Ya kwamba kumbe Mungu ana uwezo wa kufanya hiki, kumbe hii ni tabia ya Mungu, na likawa jina jipya la Mungu kwako. Lakini kuna watu wanaishi, yeye kwake Mungu ni bendera ya ushindi wangu. Yeye ni mtu wa vita. Kila siku anaingia vitani, ni kupigana vita mwanzo mwisho, vita mwanzo mwisho. There is no rest. Kwake Mungu hajawahi kuwa amani, hajawahi kuwa utulivu. Kwake yeye ni Mungu wa vita. Kwa hiyo ukimuuliza Mungu ni nani kwako, anasema Mungu kwangu ni Bwana wa vita. Maisha yake yote ni mtu wa vita.
They fight over and over. Maadui wakija wanateketezwa kwa moto, ila amani hamna. Kwa kila siku kwenye maisha yake you will see fire, thunder. Utaona moto, utaona radi, utaona kila namna, utaona farasi wanaowaka moto. Ndio hivyo, chariots of fire. This is what you see from God. And ukimuuliza kuhusu Mungu anakuambia Mungu ni kamanda wa vita. Yaani yeye kwake, that's the definition of God. Sasa Mungu hawezi kwenda kujifunua kwake kama mfalme wa amani, kwa sababu huyu mtu hajataka kumtambua Mungu kama mfalme wa amani. What you want God to reveal, kile unachotaka Mungu ajifunue kwako kama, ndivyo ambavyo Mungu atajifunua. So you can literally come here, unaweza kuja hapa ukawa unamtafuta Mungu mpaji, Mungu anayesolve matatizo ya watu, shida zako tu, and that is all you want. Ukimaliza unaenda maeneo mengine unakwama. Kwa nini? Kwa sababu hujamtambua Mungu kama mwenye uweza wa hayo yote. Mungu ndiye anayewaweka wafalme kutawala na kumiliki. Nisikilize, usipomjua Mungu kama mwenye hekima yote, unaweza kumiliki na ukatawala na ukawa kiongozi mpumbavu kuliko wote. Na ni Mungu aliyekupa kumiliki na kutawala. He has given you to rule. Amekupa kutawala, lakini kwa sababu hujamjua Mungu kama Mungu mwenye hekima yote, hekima yake haitakusaidia. And he has it for you. Hello. Many Christians, many of us tunatembea kwenye ulimwengu huu tunafikiria, kila mtu anafikiria Mungu kulingana na vile ambavyo amefundishwa. You don't search. Hautafuti, na Mungu anatamani utafute kumjua. Taka sana kumjua ili ujue Mungu anafanyaga nini, Mungu amebeba nini, Mungu ni nani kwenye maisha yako. Search God for yourself. You see, kuna wakati Mungu anaweza kujifunua kwako kwa sababu umemtafuta Mungu. Nilinde, linda familia yangu, linda watoto wangu. Mungu atawalinda watoto wako kwenye umaskini. Hawana hela ya kula ila wana ulinzi. You don't understand. Sasa mimi nimekuwa kwenye maisha fulani magumu ambayo wezi walikuwa wanakuja wanavamia nyumba na haina kitu. Hatuna TV, hatuna umeme, hatuna chochote humo ndani cha thamani, lakini milango inavunjwa na wanaingia. Ndio sasa ujiulize ya kwamba okay, kuna watu wanapoomba ulinzi wa Mungu, ulinzi wa Mungu una umuhimu. Unaelewa kitu nasema? Ya kwamba ulinzi wa Mungu anauomba una umuhimu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ana uwezo wa kukulinda. Lakini Mungu ana uwezo wa kukulinda kwenye umaskini huo huo ikiwa hujamjua Mungu kama mwenye uweza wa kukutajirisha. Anasema yeye ndio Mungu anayekupa nguvu za kupata nini? Utajiri. Ina maana Mungu anaweza kukulinda katikati ya umaskini na ukawa comfortable. Ndio nasikiaga ile mtu, tunamshukuru Mungu huu mwaka hatujapata magonjwa ya namna yoyote, tuko salama. Yaani mtu hajawahi kushika hela, ana miaka zaidi ya 20, lakini katika miaka 20 hajawahi kuumwa, ni mzima, hajui hata hospitali zinafananaje, ila ni maskini wa kutupa. Amemjua Mungu kama mpaji wa afya yake. Mungu anamlinda afya yake, ila kwenye eneo la uchumi huko hataki kumjua Mungu. And God will be like hayupo. Mungu atakuwa kama vile hayupo kwenye hilo eneo. Listen, when you know God, unapomjua Mungu utajua ya kwamba Mungu huwa halazimishi watu, kwa sababu wao wana haki ya kuchagua wanachokitaka. Yesu alipovuka akaenda kwenye pwani ya Wagerasi, anakutana na mtu mmoja ambaye alikuwa na shida ya akili. Maandiko yanasema alikuwa na pepo 2000. Huyu mtu aliyekuwa na pepo 2000, Yesu alipokutana naye akamponya, akawatoa wale pepo 2000, akawaamuru wakawaingia nguruwe, nguruwe wote wakaingia baharini wakafa. Walipokuja wenyeji wa mji wakamwambia Yesu, tunaomba utoke kwenye mipaka yetu, na akakubali, akatoka, akubisha. In another words, una uwezo wa kuwa na matatizo ya kwenu, umejaza mizimu, matatizo ya kila namna, yaani shida za kila namna umezibeba na ukazing'ang'ania, na Yesu akakutembelea, alafu ukafika ukasema, Yesu, mimi naomba mtoto, tunaomba mtoto, ndio shida yangu kuu. Ukapewa mtoto na mizimu ikaendelea kukusumbua. Yaani mizimu hiyo ikaja kukaba watoto uliowazaa. Kwa nini? Kwa sababu hukumtambua Yesu ya kwamba ana uwezo wa kuwa Bwana mmiliki wa vyote kwenye maisha yako. Anasema Bwana na Mwokozi wa maisha, Bwana na Mwokozi. Kuna kipengele cha yeye kuwa Mwokozi aliyekuokoa, alafu kuna kipengele cha yeye kuwa Bwana kwenye maisha yako. He becomes the Lord, ya kwamba ndio anaamua, anajua uchumi wako, anajua afya yako, anajua kuenenda kwako, anajua kuingia kwako, anajua kutoka kwako. He knows everything about you. You push him aside, unamweka pembeni, unasema mimi nataka tu uwe mwokozi wangu, mengine yote hatajishughulisha nayo. Alaye atakuja na atakula. Si umesoma kuna hilo andiko linasema nitamzuia alaye. Sasa alaye hatazuiliwa. Kwa nini? Kwa sababu hujamjua Yesu ya kwamba ana uwezo wa kwenda mpaka kwenye uchumi wako na akalinda. You have not known that. Hujajua hiyo kitu. So unapomjua Mungu, mjue Mungu na uwe na kiu ya kumjua kila siku, kwa sababu hana mwisho. When you know God, you will know that God has power. Unapomjua Mungu, utamjua Mungu ya kwamba Mungu anaweza wa kutenda mambo yote kwenye maisha yako. Yote kwenye maisha yako, ya kwamba ana uwezo wa kubadili uchumi wako, ya kwamba ana uwezo wa kubadili maisha yako, ya kwamba ana uwezo wa kukupa afya, ya kwamba ana uwezo wa kukupa amani, ya kwamba ana uwezo wa kukupa fedha, ya kwamba ana uwezo wa kukutajirisha na kukulinda na kukupa hekima na kukufundisha namna ya kuzungumza. Haleluya. Wewe unalala ibadani, ukakae pale, nenda kakae pale ili niwe na kuona vizuri. Pale kuna feni, wewe njoo hapa. Mtu akisinzia ibadani afu kakaa siti ya mbele, naweza kusikia kukuweka kofi. Alafu kasema, oh, imekuwaje? Kumbe mtu anaona kuna frequencies zinacheza. Nataka nikufundishe kwa habari ya kitu kimoja. Nataka nikufundishe kwa habari ya kitu kimoja hapa. Kama unaandika, hebu andika Kristo kichwa cha kanisa. Kristo kichwa cha kanisa. Kama unaandika, andika Kristo kichwa cha kanisa. Kile kitabu cha Waefeso 5:23. Waefeso 5:23. Neno la Mungu linasema, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Narudia, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Nao unapomzungumza Kristo, Kristo Yesu amejitambulisha kama kichwa cha kanisa. Na tunapoongelea kwa habari ya kanisa, tunaongelea kwa habari ya sisi, sio majengo. Kwa kama yeye ni kichwa cha kanisa, ina maana unazungumza ya kwamba hapawezi kuwa na kichwa bila mwili. Ikiwa kanisa Kristo ndio kichwa chetu, ina maana sisi tunafanyika kuwa mwili wa Kristo. Kwa lugha nyingine, mahali popote ambapo Kristo yupo ndipo mahali na sisi tulipo. Alo, kuna mtu anaelewa kitu nasema? Tulipo sisi ndipo Kristo atakapokuwa, otherwise tutakuwa tumetengwa pamoja naye. There is no way out. Kichwa kina uwezo wa kwenda mahali bila kiwiliwili. It is impossible. Kichwa kinapo move, kina move pamoja na mwili wake. Operesheni zote za kichwa zinatenda kazi pamoja na mwili. Popote kichwa kilipo na mwili upo. Nimesema ukimjua Mungu katika dimension fulani, ukimjua Mungu katika ufunuo fulani ya kwamba Mungu ni hivi, umepata matokeo kwenye hilo eneo. Ukimjua Kristo kama kichwa cha kanisa na ukajua wewe ni sehemu ya mwili wa Kristo, ya kwamba popote kichwa kilipo ndipo na mimi nilipo, kuna vitu havitakusumbua. You will know kokote unakopita yuko pamoja na wewe. Utajua ya kwamba hata unapopita kwenye shida, hicho kichwa kiko pamoja na wewe. Ya kwamba unapoumizwa, kichwa kilijua maumivu. Halo? Yes sir. Macho yako wapi? Kwenye kichwa.
Pua inayovuta pumzi iko wapi? Kwenye kichwa. Uwezo wa kusikia uko wapi? Kwenye kichwa. Kinywa kinachokula chakula kiko wapi? Kwenye kichwa. That means we depend from him to survive. Tunatumaini na kutegemea kutoka kwake ili kuishi, kwa sababu yeye ni kichwa. In other words, tunaona kupitia yeye, tunaenda kupitia yeye, tunasikia kupitia yeye, tuna uwezo wa kusense kupitia yeye, tunakula kupitia yeye. Maisha yetu yamefungamanishwa kwenye yeye aliye kichwa. So any Christian, kila Mkristo ambaye analalamika ya kwamba sioni, hayuko connected na kichwa. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Sisikii, you are not connected to the head. Sipati chakula changu cha kila siku, you are not connected to the head. Siwezi kuvuta pumzi, sina uhai ndani yangu, nasikia kufa, you are not connected to the head. Kwa sababu kichwa ndio access point ya mwili wote kupokea uzima. Hello? Yes, yamkini mikono, vidole vyote vina function, lakini vina function kwa sababu kichwa kiko mahali pake. So unapoishi kama Mkristo, when you have this revelation ya kwamba okay, Kristo ni kichwa na mimi ni mwili, niko sehemu ya mwili wa Kristo, there are things that you will know. Kuna vitu ambavyo utavijua na hata kutembea kwako hakutakuwa kama watu wengine. You will know that whenever, popote pale ambapo kichwa kinaamua tutaenda, ndipo tutakapoenda. Hello? Nisikilize, kichwa kikiwa na stress, mwili una respond kutoka kwenye kichwa. Yes. Yes sir. Mungu anajaribu kutumia lugha unayoweza kuielewa. Kichwa kikiwa na mawazo, mwili wote unaweza kukaa hata hapa chini, huwezi, miguu haiendi, everything, nothing is moving because the head is stressed. Utukufu unapokuwa, nisikilize, listen, let me tell you. Ukiitwa sasa hivi labda kwenye jumba la kifalme, wakasema sasa tunakufanya kuwa mfalme, wakakuvika taji kwa maana ya crown, ikawekwa kwenye kichwa chako kwamba from today you are a king. Mwili wote ni mwili wa mfalme. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Yes sir. Unapofika mahali wakasema I say tumeuona uso wako, that means they have seen you, all of you. Hello? Yesu aliposulubiwa pale msalabani, kwa nini unasoma maandiko yako anasema tumesulubiwa pamoja naye? It's because aliyesurubiwa ndio kichwa. There is no way out, mwili haukusurubiwa pamoja naye. Kwa kama kichwa kilisurubiwa na mwili umesurubiwa pamoja naye. Kama kichwa kimepitia maumivu, that means mwili pia umepitia maumivu. Hii ndio sababu tunashiriki mateso pamoja naye. Kile kitabu cha Ufunuo, let me show you something. Kile kitabu cha Ufunuo, haraka haraka, we need to be quickly. Kile kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 9. Sikiliza Yohana kitu gani anasema. Anasema, mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki mateso pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo. Nataka niishie hapo. Mimi Yohana mwenye kushiriki mateso pamoja nanyi. Unaona Yesu amekaa na wanafunzi wake, anawapa meza ya Bwana, anawaambia huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili ya wengi, hii ndio damu yangu inayomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Damu yake inathibitisha uhai, mwili wake unamaanisha yeye kama yeye, kwa maana ya mjumuiko. Na anasema hivi, mtu yoyote asiyekunywa damu yangu na kuula mwili wangu hana ushirika nami. Can I give you a definition of that? Mtu yoyote yule asiyeteswa pamoja nami, halo, hana ushirika nami. Mtu yoyote yule asiyetukanwa kwa ajili ya jina langu hana ushirika nami. Mtu yoyote yule asiyedharauliwa kwa ajili ya jina langu hana ushirika nami. Do you hear what I'm saying? Kwa lugha nyepesi, ni kitu cha kawaida sana kwa Mkristo kupitia mambo magumu kwa ajili ya Kristo, kwa sababu wewe ni sehemu ya mwili wake. Kama tukiongelea hapa kwa hali ya kawaida kabisa na nikakuuliza ya kwamba okay, let's say Kristo angekuwa hai sasa hivi, kwa maana ya duniani physically, angekuwa anatembea, wale waliomuua Wangemfanya nini? Yaani Kristo angekuwa anatembea, wale waliomuua wangemfanya nini? They would have killed him again. Wangemuua tena. Hello? Yes, kwani hujawahi kuona ya kwamba mtu akiharibu biashara yako ukiinuka anataka kuiharibu tena? Ile tu kwamba yuko hai, lazima anataka kuiharibu tena. Kwani hujasoma maandiko yako yanasemaje? Muwe wenye kukesha na kufanya nini? Na kuomba. Kwa nini? Kwa maana mshitaki wenu Ibilisi bado yuko hai. Kama simba ngurumaye anazunguka zunguka akimtafuta mtu ili ammeze. In another translation ni kwamba ukibeba taswira ya Kristo, ukibeba tabia ya Kristo, kila atakayekuona atajua wewe ni Kristo, na atakapojua wewe ni Kristo atatafuta kukuua. Na kwa sababu atatafuta kukuua na wewe ni sehemu ya mwili wa Kristo, lazima akutese. So sio kitu cha ajabu kukutana na mtu ambaye yuko sehemu ya mwili wa Kristo anateswa kwa ajili ya jina lake. Anasema wakiwatesa kwa ajili ya jina langu wala hata msipate shida, mnapata thawabu wanapowatesa kwa ajili ya jina langu, kwa ajili ya mimi. Kwa nini? Kwa sababu popote nilipo mimi kichwa na nyie mwili mpo. When you begin, unapoanza kuteswa, unapoanza kuonewa, unapoanza kutendewa mabaya kwa ajili ya jina lake, you know exactly, I am the part and parcel of the body of Christ. Mimi ni sehemu katika mwili wa Kristo. Kristo yu pamoja na mimi. Wameninotice kwa sababu mimi na behave kama yeye. Wamenijua. Kwa nini? Ni sehemu ya mwili. Now let me tell you something. Kwa neno hilo hilo na kwa ufunuo huo huo, nataka utambue ya kwamba Yesu hakuna asichojua kuhusu wewe ikiwa ni sehemu ya mwili wake. Did you hear that? Umesikia kitu nimesema? Hakuna kitu ambacho Yesu hakijui kuhusu wewe ikiwa wewe ni sehemu ya mwili wake. In another words, ukipondwa mawe anasikia, anajua. You don't need even to pray. Uhitaji kuomba. Mtu akikudhulumu haja kudhulumu wewe, amemdhulumu yeye. Mtu akikunenea mabaya hajakunenea mabaya wewe, amemnenea mabaya yeye. Kwa sababu mwili sio wa kwako. Anasema hivi, je, hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu naye anakaa ndani yake? Na anasema yoyote yule atakayeuharibu huo mwili nami nitamharibu. Kwa lugha nyepesi ni kwamba huu mwili unaouona ni mwili wa Mungu mwenyewe, ni wa kwake, anaumiliki. Whenever you are walking, kila unapotembea ni yeye ametembea, kila unakopita ni yeye amepita. So challenges za namna yoyote unazokutana nazo kwenye maisha yako, these challenges touches him, zinamgusa moja kwa moja. Ukiona zimedumu kwa muda mrefu, na katika kipindi cha huo muda mrefu hizi challenge zimedumu na wewe uko pamoja naye, you need to check again and again and again. Lazima uangalie tena na tena na tena. Je, mimi bado niko katika mwili wa Kristo au nimetoka kuwa sehemu ya mwili wa Kristo? Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Because maandiko yanasema kama tutatendewa mabaya kwa ajili ya jina lake, kwa ajili ya jina lake tunayo thawabu. In another words, kama ninafanyiwa vitu vibaya au mabaya yananipata na sio kwa jina lake, kuna kitu hakiko sawa. Hello? Jesus cannot be caged. Yesu hawezi kufungwa na ibilisi. Hakuna namna yoyote ile inawezekana eti mguu wa Yesu umefungwa kwa mganga wa kienyeji alafu kichwa chake na sehemu nyingine ya mwili wake inaendelea kutembea na anajua eti mguu wangu uko kwa mganga fulani amenifunga. It is impossible. Haiwezekani. It is either you are dead, umekufa, au wewe sio sehemu ya mwili wa Kristo. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? When you are in the body, unapokuwa ndani ya mwili wa Kristo, ina maana chochote kinachokutokea anasikia. Hello? Kwa kama kuna mguu umefungwa, kama kuna mkono umefungwa, Kama kuna bega limefungwa, in another words ni kwamba huyu mtu atajua. If I take you right now, sir, yeah? Nikikuchukua sasa hivi, njoo, njoo, njoo. If I take you, come, come. I want to show example, okay? Nataka kuchukua mfano. Hii ni illustration tu ili uone. Nikimchukua huyu mtu, sawa? Nikamkata sikio lake. Maumivu aliyoyasikia kwa kukatwa sikio lake lazima yaendelee kubaki naye. Ndio mfano Yesu akazungumza akasema, je, ni nani kati yenu ambaye kondoo wake akipotea atamwacha apotee? Akazungumza kwa habari ya mtu aliyekuwa na kondoo 100, alafu akapotea mmoja, akaenda kumtafuta yule mmoja. Kwa nini? Huyu mmoja ametoka kwenye kukamilisha hesabu. So in other words, tukimkata huyu mtu sikio, huyu mtu asiposhughulika na hili sikio na akaendelea kutembea akiwa safe, kwa maana nyingine ni kwamba hili sikio alikuwa sehemu ya mwili wake au limekufa na halihitajiki tena. Hello? That's how you look before God. Ndivyo unavyoonekana mbele za Mungu. Kwa tafsiri nyingine, kokote unakoenda, sawa? Mungu atakutafuta tu, hata ukipigwa, hata ukionewa, hata ukitengwa pamoja naye, atakutafuta because you are part and parcel of his body. Kwa ukiona utafutwi na umerelax na umefungwa na uko kifungoni and everything is completely perfectly fine, kuna shida mahali. You can sit. Did you hear what I said? Kuna mtu ameelewa kitu nimesema? Ukiona umefika mahali, you are walking, you are fine, all okay. Waganga wamekutesa, wamekufunga, wamekuweka kwenye mashimo na uko sawa tu, na unasema bwana ndio hivyo, niko hivyo, and nothing is changing in your life, something is wrong. You got out of the body, ulitoka nje ya mwili wa Kristo. Hello? Because there is no way out Jesus can be comfortable. Hakuna namna yote Yesu ana uwezo wa kuwa comfortable bila wewe. Hawezi kutulia mpaka amekupata. Hawezi kutulia. It is either you rejected him, you got out, au umekatwa, au umekatiliwa mbali na yeye. Huwa unazitafutaga nywele zako ulizozikata? Huwa unatafuta kucha zako ulizozikata? You cannot look for them. Kwa nini? Kwa sababu zimekatwa. Anasema mimi ni mzabibu wa kweli na ninyi ni matawi. There is no way out. Tawi lina uwezo wa kuzaa matunda on its own, lenyewe. Lazima liwe limeungamanishwa au limeunganishwa na mzabibu. Sasa kama Kristo ni kichwa na wewe unapitia matatizo kwa miaka mingi mfululizo, and you are like, ndio matatizo ya maisha. Check yourself. Jiangalia, kwa sababu Mungu hawezi kuruhusu mtoto wake apitie matatizo, sawa, na yeye akiwepo. He cannot allow that. You are either disconnected from the body or you died, au umekufa. Ukikutana na watu wa ulimwengu, mbingu zinawahesabu kama waliokufa. Okay, kasome kile kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari, sura ya pili mstari wa kwanza. Anasema nanyi mlikuwa mmekufa kwa ajili ya nini? Ya dhambi na makosa yenu. So kama Waefeso 2:1 anasema mlikuwa mmekufa kwa ajili ya dhambi na makosa yenu, uwe na uhakika ya kwamba ikifika hatua kuna vitu vinaendelea kwenye maisha yako na hauoni kama mkono wa Mungu unakusaidia, hausikii msaada wowote wa Mungu, na hauko kwenye mapito, haunyanyaswi wala hauteswi kwa ajili ya jina la Mungu. That means umetengwa mbali na mwili wa Kristo. You are not part of the body. Sa any discomfort, namna yoyote ile ya kutokutulia inayoweza kutokea kwenye mwili wako itakupeleka hospitali. You cannot settle. Yes sir. Yaani umekaa tu hapa ghafla unaona kwenye goti kuna miwasho isiyokuwa ya kawaida inakunyima discomfort. Umejikuna kwa kipindi cha mwezi mzima huoni utaipeleka mwili wote unaenda hospitali. Vipi kuhusu Kristo aliye kichwa kwa habari ya mwili wake? Hawezi kukaa Na goti linauma muda wote na asilishughulikie. It is impossible. Haiwezekani. Kwa hiyo ukikuta kuna mtu anapitia mateso na haya mateso ni sehemu ya mateso ya mwili wa Kristo, it is okay. But if you are going through some stuff, kama kuna vitu unavipitia na ni vitu vyako tu mwenyewe, something must be wrong. You need to check. Mimi ni sehemu ya mwili wa Kristo? Am I still part of the body of Christ? Nimekwambia huo ni ufunuo utakaokusaidia to restore, to recover yourself from where you are to where you belong. Kutoka eneo lilopo kwenda eneo unalotakiwa kuwa. Kile kitabu cha Ufunuo 5 akasema ukamnunulia Mungu, ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila, watu wa kila taifa, mmenunuliwa, mkajengeka, mkajengwa kuwa mwili wa Kristo. Alafu baada ya Kristo kuwa ametununua, akainua watu, akasema nitainua walimu, nitainua mitume, nitainua manabii, nitainua wachungaji, huduma zote tano. Mitume wote kwa ajili manabii, mitume, walimu pamoja na wainjilisti waweze kujenga mwili wangu, mwili wa Kristo. It is impossible to walk, sir. You are dead or you neglected what builds the body. Kuna watu they, okay. Let me put it this way. Asante Roho Mtakatifu. Kuna watu mnaishi kwenye kanisa, you are not dead, hamjafa, hamjajitenga na mwili wa Kristo, ila mmeparalyze. You are the paralyzed part of the body of Christ. Kwa nini hamsikii dawa? Yaani kile kilichoachiliwa na Kristo mwenyewe kama kichwa kwa ajili ya kuujenga mwili, nyie hamli. Umewahi kuonana na mtu ana mwili? Yaani mwili yupo nao kabisa, sasa huu mwili ni wa kwangu. Lakini vitamin zote ana neglect. Ukimwambia kuna vitamin B hataki, vitamin D hataki. Unatakiwa ujitahidi kwenye mwili basi upate vitamin fulani, hataki hizo vitamin za namna yoyote. So hizo seli zinazoujenga mwili zote zinaenda zinakufa taratibu, eventually you will die. Ukienda kukutana na madaktari ukawauliza kwamba okay, nasikia mguu wangu kama unakufa ganzi, it will shock you. They will give you prescription, watakupa vitu vya kutumia ambavyo vitaenda kuamsha na kuuisha seli zilizoko kwenye hilo eneo ili hilo eneo lirudie tena kuwa hai na mwili. Kuna watu mmekataa huduma za walimu hapa, hutaki kufundishwa, you refused. You are part and parcel of the body of Christ. Wewe ni sehemu ya mwili wa Kristo, kila kitu unajua, you know. Hutaki kujengwa, yani linapokuja swala la mafundisho, you are fine. Unasema mimi najifunzaga, I have my Bible. Hello? Na wakati Yesu alipoinua hizi huduma, aliziinua hizi huduma kwa ajili na kwa makusudi ya kujenga mwili wa Kristo, ya kwamba kila kitu kijenge mahali pake. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Ya kwamba wewe jinsi ulivyo, you are okay, you are perfectly fine, uko sahihi, uko sawa. Isipokuwa kuna kitu Mungu anataka kukijenga, na anakijenga katika mwili wake, na anapotaka kujenga anaweka vitamin tofauti tofauti ili kanisa liweze kujengwa. So God will give teachers, Mungu atatoa walimu kwa ajili ya kuwafundisha watu. Uko sehemu ya mwili wa Kristo, ila umekataa. Umekataa, hutajifunza. Kwa hiyo ni kama mtu ambaye anaoga, alafu hiyo sehemu ya mwili hapo haipataki maji, maji hayaendi. Utamwona huu mguu hapa umekomaa sana. Sasa huu ndio ulivyo, hauwezi kuwa hivyo. Every other part of the body ni laini, ila hiyo sehemu tu ndio haigusagi maji. Haigusi maji. Wangapi wanasuguaga magaga hapa? Ukioga, like tuwe honest wa kweli. Na hizi bafu zetu za kizungu. Unajua wakati tunaishi Afrika ilikuwa ni rahisi sana. Kwa sababu ukitoka kuoga unakutana na jiwe moja hivi la kijijini limekaa pale. Unacheza nalo, unajua? Una kama dakika 10 fulani hivi za kudili nazo. Mabafu ya kizungu hamna hayo mambo. Afu hamna yale mawe yale. Kuna mawe fulani hivi meusi ya kusugua. Kwa una kama miaka 10 hivi hujawahi kusugua gaga. Hujawahi kusugua Hili linaitwaje? Kisigino. Kisigino ni kigumu, kikavu hivi, kimekakamaa, ni sehemu ya mwili. Mtu akikuuliza atasema hiki ndio kilivyo. Hakiko hivyo, isipokuwa hakihudumiwi. It does not receive anything. It does not receive anything. Haipokei huduma. I remember tulipokuwa tunakuwa, process zote. Hamna maisha mazuri, lakini mnajua kabisa okay, nikitoka kuoga kuna jiwe liko hapo, nasugua mguu, nikitoka I am fine. Listen, sisi tulikuwa na maisha yale hata ndala hakuna. You see? Kwa hiyo unatoka bafuni kuoga, na hiyo bafuni naposema ni vitu fulani tu vimezungushiwa, hamna bafu. Ni kama vikanga kanga tu vimezungushiwa. Kwa hiyo unatoka bafuni, unapita unakutana na hilo jiwe, unasugua miguu, miguu inang'aa, unabeba jagi lako la maji, ukifika karibu na ndani unamwaga kushoto, unamwaga kulia, miguu sasa ni misafi, unaweza kuendelea. Mtu akikutana na huu mguu akiuangalia anasema huu mguu haujapitia tabu. Sasa kuna watu wanaishi town, you see, na mguu umepitia tabu. Issue ni nini? Amekataa kuhudumia huo mguu. Kristo yuko tayari kuhudumia kanisa lake, mwili wake. People have refused. Hakuta ndani ya kanisa kuna wajinga wa kila namna. Part of the body of Christ ni mtu, yani ni mwili, ni sehemu ya mwili wa Kristo, ila ni mjinga. A place where the wisdom of God is, eneo ambalo hekima ya Mungu iko, na bado mtu ni mjinga. Just imagine. Kuna siku nilikuwa nasoma maandiko yangu na nikaona Solomon ameomba hekima, ya kwamba Mungu ampe hekima. Alafu nikaona Yesu alipokuja duniani, tafsiri yake ni Mungu pamoja nasi. Kwa lugha nyepesi ni kwamba yule aliyempa Solomon hekima sasa anakaa ndani ya kila mwenye mwili aliyempokea Yesu. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba hekima ya Mungu inakaa ndani ya mtu. Unaanzaje kuwa mjinga na Mungu aliyempa hekima Solomon anaishi ndani yako? How? How? You have refused. Umekataa. Umekataa. So the revelation that unapopata ufunuo tu ya kwamba okay, Kristo ni kichwa, na kwa sababu ni kichwa, mimi ni mwili, kokote aliko ndiko niliko, chochote ninachokipitia ndicho anachokipitia. You will never be the same. Huwezi kukaa na situation ya maisha ulionayo, because ufunuo huo utakupa kujua ya kwamba kuna kitu kipo au kuna kitu hakipo. You see, let me tell you, yani wakati unatukanwa Kristo alikuwa wapi? Mungu wakati nakupa utukufu sikuwa mwenyewe, nilikuwa pamoja na Kristo. Mwili wangu ulikuwa pamoja na wewe. Kwa nini? Kwa sababu nimeungwa pamoja na wewe. Maandiko yanasema Yesu alipoukata ule mkate akawapa, akawaambia huu ndio mwili wangu. Okay? Huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Alafu damu yake akasema hii ndio damu yangu inayomwagika kwa ajili ya ondoleo la nini? La dhambi. Na tunavyojua habari ya damu, damu ndio uhai. Ina maana yeyote aliyeshiriki mwili na damu ya Yesu Kristo ameshiriki uhai wake na ameshiriki mwili wake. Kama nimeshiriki mwili wako na nimeshiriki damu yako, ina maana mimi na wewe tuna vinasaba sawa. Our DNAs are the same. Sasa nawezaje kuwa naenda mahali watu wananitukuza, alafu wewe Mungu unapokea utukufu, alafu naenda mahali watu wananitukana na wewe Mungu upokee hayo matusi? It is impossible. Kwa nini? Kwa sababu kila ninapoenda na wewe umeenda. Ukiona unafika mahali unapokea matusi na Mungu anayakataa ya kwamba hayo matusi ni ya kwako mwenyewe, wala hakupambanini, kwa sababu utukufu uliokuwa unapokea pia ulikuwa unaupokea mwenyewe, na kwa sababu ulikuwa unaupokea mwenyewe ni dalili ya kwamba wewe si sehemu ya mwili wa kwake. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Do you get what I'm saying? So the body of Christ, mwili wa Kristo ni mwili ambao kokote alipo Kristo ndiko na yeye alipo. Yaani mwili ulipo Kristo ndipo alipo, na mahali ambapo Kristo yupo mwili wake ndipo ulipo. You can never separate between Christ and his body.
Walipolitesa kanisa sana, kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume, walipolitesa, walipoomba, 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 Kristo alijidhihirisha. Kwa nini? Kwa sababu huu ni mwili wake. Anytime, sir, you are walking in darkness, unapotembea kwenye giza alafu unasema wewe ni sehemu ya mwili wa Kristo, unajidanganya mwenyewe. Mwili wa Kristo hauwezi kutembea gizani ikiwa Kristo hayuko gizani. Oh, I pray that somebody gets this revelation. Naomba mtu mmoja apate kufahamu hiki kitu nakisema. Huwezi kuwa unaenda gizani alafu Kristo akawa nuruni. Yaani wewe unaenda gizani, Kristo anaenda nuruni na mko kwenye mwili mmoja. No. Haiwezekani. Haiwezekani. Father, help us. Mungu tusaidie. Kile kitabu cha Waebrania sura ya 2 mstari wa 14. Waebrania sura ya 2 mstari wa 14. Anasema hivi: basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Na kama maandiko yamesema watoto wameshiriki damu na mwili, watoto wameshiriki damu na mwili, ina maana tuliposhiriki damu na mwili wa Kristo tumekuwa watoto wa Mungu, kwa sababu tumeshiriki damu na mwili. Na kwa sababu tumeshiriki damu na mwili, chochote kile alichokishinda na sisi tumekishinda automatically, kwa sababu tumeshare. We have the same blood, we have the same body. Tunatumia mwili mmoja. When you begin to live your life the way you are living it, kuna factor mbili au tatu hapo. Factor ya kwanza nimesema labda umekufa, you are dead. Kwa nini nasema labda umekufa? Kwa sababu kila aliye ndani ya mwili wa Kristo akipotea, mwenye mwili wake atatafuta hicho kipande kilichopotea. He will come and seek for it. Ni karakta ya Mungu. Sehemu yoyote ya mwili wa Kristo iliyotengwa naye ataitafuta. Kwa nini? Kwa sababu ni sehemu yake, anaidai. So that is fact number one. Either you are dead. Number two, either you are paralyzed. You are still in the body but paralyzed. Uko sehemu ya mwili lakini hauwi affected na chochote kile ambacho kinafanyika kwenye mwili. Ushapigwa ganzi, labda wanataka kufanya operation ndogo, small surgery, labda kwenye mguu. Wakipiga hapo ganzi, maeneo yote yanakuwa yanasikia, una uwezo wa kushika simu lakini mguu haufeel chochote. You are paralyzed. You are the body of Christ, but again you are paralyzed. And nikasema Wakristo wengi they are living in a paralysis mode. Wanaishi kwenye eneo la kuparalyze. They are still the body of Christ. Yani yuko ni sehemu ya mwili wa Kristo, lakini hamna benefit zozote za Kristo anazozipata. Unateswa, unaumia mwenyewe, unafungwa, waganga wanakuchezea, unaishi kwenye njaa, kwenye matatizo, kwenye shida, upo tu unaenda. Unasema Yesu nakutumainia. Alishashinda. He's no longer in debts. Haishi kwenye madeni, haishi kwenye mateso, ila we unaishi. And you don't partake, hauchukui sehemu ya utukufu ambao ni wa kwake, ambao ameuachilia kwa ajili yako. Anasema utukufu ule ulionipa nimewapa wao. You are not partaking. Sikiliza. Ukisoma maandiko yako, maandiko Biblia inasema hivi kwenye kile kitabu cha Ufunuo, amestahili mwanakondoo kupokea utukufu, heshima, mamlaka, utukufu. Hivi vitu vyote anasema utukufu ule ulionipa nimewapa wao. Ina maana heshima, nguvu, uweza, mamlaka, utajiri ule aliopewa Yesu ameupa mwili wake. We share. But why don't you feel? Kwa nini hausikii sehemu ya kile ambacho kiko kwenye kichwa ambacho ni Kristo? Ni kwa sababu you are either dead or you are paralyzed. You are paralyzed.
Na vitu vinavyoleta paralysis, vitu vinavyoleta paralysis ni nini? Kukataa huduma zile ambazo Mungu ameziachilia kwa ajili ya kuliuisha kanisa, the vitamins. You have refused. Kuna watu hapa kwenye kanisa leo hii wamekataa huduma za walimu. They are not teachable. And nilishagusa sehemu ya walimu. Maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wamekataa huduma za ualimu. They are not being taught. Kile alichojifunza wakati anakuwa kwenye kanisa lao ndio hicho ameking'ang'ania. No new revelation, hajifunzi, haruhusu walimu wamfundishe ambao wanajua kabisa kwamba huyu amepakwa mafuta na Mungu ili anifundishe. No, hamruhusu hata Roho Mtakatifu. Unamuuliza lini wewe umeshika Biblia yako? They don't touch their Bible. And because of that they are paralyzed. Yuko pale pale, haendi. You don't move. There is nowhere you are going. Ukogo hapo hapo. Because you know nothing. Maandiko yanasema mkuu wa dunia hii, wa ulimwengu, Mungu wa ulimwengu amewafunga fikira zao ili isiwazukie nini? Nuru ya Injili. They are paralyzed, their mindset blocked. Kuna somo nimefundisha linaitwa Mtu Mwenye Akili, fuatilia. You will see I have explained a lot. Nimeelezea kwa kirefu ya kwamba akili imefungwa, ufahamu umefungwa. Kwa anapokuja mwalimu ambaye Mungu amempa neema ili akusaidie kukufungua kutoka kwenye hicho kifungo, umekataa. You have refused. Maandiko yanasema kwa sababu wameyakataa maarifa na mimi nimefanya nini? Nimewakataa. So you are part of the body of Christ. Uko tu kama sehemu ya mwili wa Kristo, ila umeparalyze. So you are moving, you are dragging, you are dragging. Unauvuta mwili huo, ndio unaotia mwili unaonekana kama uko slow. Jesus wants to be fast. Yesu anataka kuwa haraka, ila wewe uko slow. Kwa nini? Sehemu ya mwili imeparalyze. Watu wamekataa huduma za mitume. Wamekataa ya kwamba wanatumwa watu kwako kwa ajili ya kukusaidia. You refuse them. Mimi ndio nilivyo, ndio nilivyozaliwa hivyo hivyo, hicho kitu sikijui, nikogo hivi hivi. So uko kwenye kanisa lako hilo hilo umeng'ang'ania, umeng'ang'ania, una Biblia kubwa umeishika. It does not help you. You are in the body, uko kwenye mwili wa Kristo, ila una Biblia umeing'ang'ania, hauifunguagi, hauisomi. Wanatumwa watu kama mitume waje wakusaidie, you don't want to move. Wanatumwa wainjilisti, wanakuja wanakueleza badilika, tubu, rekebisha hapa, hapa si sawa, utakufa. You don't hear, au sikii. Wanakuja wachungaji, you don't want pastors. Mimi na maamuzi yangu. You know, ministry ya uchungaji ni ministry ngumu kuliko huduma zote hizi. Yaani hizi huduma nne zilizobaki huwezi compare na huduma ya uchungaji. It is the toughest. Let me explain kwa sehemu kwenye hizo huduma nilizotouch. Mwinjilisti akija anaweza kupiga injili akaondoka. Mtume akija anakuja kila kitu kimeisha sawazishwa, au anakuja anakuta mwinjilisti ameshapiga injili, anaanzisha kanisa hapo, anaondoka. Nabii akija ni jicho la Mungu, anaona maovu, madhaifu na nini, anarekebisha kila kitu, baba anaondoka. Mwalimu akija ana kazi ya kulea watu, anafundisha, okay, hiki kikae hivi, hiki kikae. Mchungaji kuanzia malezi, kusimamia, kulisha, kufuatilia, ndio mchungaji. That's the job of a pastor. Na ufuatilia sasa hivi kanisa linakuelekea, mtu anakwambia mimi najifunza online. Do you see what I'm saying? Kwa namna nyingine amekataa, hataki mtu amfuatilie. Because kama kuna chochote kile kimebadilika and you have a pastor, the pastor will know. Mchungaji atajua tu ya kwamba kuna kitu sioni. Kama hata ni labda kuna namna umebadilika attitude yako, umeanza kuwa mpole, umeanza kuwa mnyonge, atajua because physically anakuona. Wewe unamlilia Mungu in private, oh, Mungu atanisikia huku huku gizani niliko. But you neglect, unakataa neema ya Mungu aliyoiachilia kupitia mchungaji ambaye huyu amepewa kukuona kama mtu, as a person. Kwa hiyo unapitia kipindi kigumu mwenyewe, unasema Mungu anioni, Mungu anihurumii, kumbe umekataa benefits za mwili wa Kristo. You have refused, hutaki wachungaji. Wachungaji wezi tu. Wanakula sadaka zetu, wanakimbia. Sawa, kula mwenyewe. And let's see if you are growing.
Ngoja tuone kama unakuwa huko ndani. Hatukatai ya kwamba wako wachungaji ambao wameshaumiza watu, we agree. Kwa sababu wako watu ambao walijiingiza, si wa kwetu, hawakutoka, walitoka kwetu lakini hawakuwa wetu. They have come, wamejiingiza ni kama wachungaji wa kondoo, kumbe ni mbwa mwitu. Wapo. That's true, but omba Mungu akusaidie ili upate mtu atakaye kuchunga, wa kukulea, wa kukusaidia, atakayeomba pamoja na wewe. Listen, I came to discover one thing. Kuna mambo katika ulimwengu wa kiroho hayatolewi kwa mtu mmoja, yanatolewa kwa watu kuanzia wawili. There are things in the spirit havitolewi kwa mtu mmoja, vinatolewa kwa watu kuanzia wawili. Mfano, huwezi kufunga vitu peke yako. You cannot lock up things by yourself. Na wafunga wachawi kama nani? You can stand in a place where there is a territory. Umenielewa? Kuna territory. Wamejaa hapo waganga wa kienyeji, wako watu wa kila namna ambao hamtaki wa operate. Maandiko yanasema wawili wenu watakapopatana katika neno lolote watakaloliomba watatendewa. Wawili wenu, not one. Na inaendelea inasema hivi, watakalolifunga au mtakalolifunga litafungwa na mbinguni, na mtakalolifungua litafunguliwa. Sio utakalolifunga, mtakalo tu. So you find somebody, I'm a prayer warrior, mimi ni mwana maombi, mwanajeshi wa Bwana. Unafunga vitu mwenyewe. If they come, they know they can kill you because there is no agreement. You see, there are things to happen. Kuna vitu ili vitokee, yani ili life izaliwe, we need two. And these two, hawa wawili wata act kama mmoja. Kwa lugha nyingine ni kwamba wawili watafanyika kuwa unison, watafanyika kuwa umoja, alafu kwenye ule umoja ndipo kitakapozaliwa kitu. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Nisikilize, wawili wanapokutana wanakuwa wawili wanaofanyika mwili mmoja, ndio unaitwa union ya ndoa. Ndio anapozaliwa mtoto kinakuja kitu kipya, life comes. God looks at that life. Mungu anauangalia huo uhai kama mmoja. Umetoka kwa mtu mmoja. Kwa nini? Kulikuwa na makubaliano kati ya wawili, yakazaa kitu kimoja. Nenda kasome kile kitabu cha Mwanzo 1:26, utaona it will shock you. My God, thank you Holy Spirit. Ai, yamepita maandiko hapa haraka sana kwa spidi. Mwanzo 1:26. I want to show you. Mwanzo 1:26. This will shock you. It is a pattern of God. It is a pattern of God. Mwanzo 1:26 anasemaje? Mwanzo 1:26 anasemaje? Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Ni Mungu, but anasema kwa habari ya wingi, tumfanye. That means it's not one. Hello, kuna mtu anaelewa kitu nasema? Mungu anasema, Mungu akasema, Mungu akasema, it is one. But again akasema, mstari unaofuata anasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Wetu ni wingi. Kwa kuzaliwa kwa huyu mwanadamu, it was a product of wingi which acted as one. Ilikuwa product ya wingi iliyotenda kazi kama umoja. Halo, twende kile kitabu cha Mwanzo sura ya 11. Sawa. Mstari wa 6 na wa 7. Mwanzo 11, 6 na 7. Nataka nikuoneshe kitu hapa. Anasema hivi, Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja. Nataka umind Bwana akasema. Akasema ina maana ni one. Okay? Anasema Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndio wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Mstari unaofuata wa 7, haya na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Na tushuke.
Alafu anasema tuwachafulie. Remember, aliyesema ni Bwana. Lakini when it comes to doing it, na tushuke tuwachafulie wingi. Nenda kasome maandiko yako. Wakati Ibrahim amekaa langoni, watu waliopita kwenda kuhukumu Sodoma na Gomora walikuwa wangapi? Walikuwa watatu. Now, I need to go there. I need to go to that scripture so that I show you this pattern. Ili nikuoneshe. I want to show you just a minute. Karadabo savela mekobre de veliata. Eraduze valika maradozia velante. Oh, we bless you, we thank you, Father. Tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Thank you, Holy Spirit. Sheliko paradovezovela teliakante. Mambra divazuvela kamarada basovela kataprakataya. Le baraduva suvelika mayanto. Erati bali vazobregedevelianta. Kile kitabu cha Mwanzo sura ya 18. Karadeba subradiva zuvela komelianta. Na maradova suvelekete prakata prakataya. My God, Jesus. Mwanzo sura ya 18, ule mstari wa pili na watatu. I want you to see something. Akainua macho yake akaona, na tazama, acha nianzie mstari wa kwanza. Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Nani akamtokea Ibrahimu? Bwana. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Kaona watu watatu na anaongea with one. Is speaking as if he's talking to one. It is the law in the spirit. Kuna mambo hayafanyiki isipokuwa kwa wingi unaozungumza kama umoja. Now you think you can get out of your troubles by yourself. Unafikiri utatoka kwenye matatizo yako wewe mwenyewe, ya kwamba nitachomoka mimi mwenyewe na uwezo. God is telling you, sikiliza, wewe ni mwili. Wewe ni mwili wa Kristo. Namna nimekuumba kufunction, lazima ufunction kwa kutegemeana. Hata ufunuo nimeuachilia kwa sehemu na sehemu. Kuna kitu huyu atakijua, yule atakijua, huyu atajua, huyu atakijua. Ukikusanya pattern zote ndio una uwezo wa kujua okay, hiki kimekamilika. Ndivyo ambavyo Mungu amefanya. Then God will send you a helper. Mungu atakutumia mchungaji atakayekulisha na kusaidia. You refuse. Sitaki mchungaji. I'm fine. Niko sawa. That's where you end up paralyzed. Na adui anajua ya kwamba one man show huwa hazifanyi kazi. So you are by yourself. Uko we mwenyewe ndani ya mwili wa Kristo, ila umeparalyze. You see God, you refuse God. Why? Unamwona Mungu na unamkataa Mungu kwa sababu huna mtu wa kusimama naye. Hayupo. God will open. Like, okay, there is a pastor. Mchungaji anakuja kama kirutubisho ili akuchunge, afuatilie. Hapa ulipo uko salama, umepigwa. Maandiko yanasema, naamini kwenye kile kitabu cha Mithali, anasema wawili ni afadhali. Kwa nini? Sababu mmoja akianguka, huyu atamuinua mwenzake. You are walking as a one man. One man. Unatembea. Then there is a prophetic. Kuna huduma ya kinabii ambayo tunajua ya kwamba imechafuliwa, watu wengi wameiharibu. But let me tell you, hauwezi kuchomoka baadhi ya maeneo isipokuwa kuna nabii. Let me show you something. Nalitafuta ili andiko silioni, alafu hapa internet yangu inakata. But I will tell you the story and you will follow up. Utaifuatilia. Alifika mahali Elisha, chuma kimeanguka mahali, na walikuwa watu wanakata na mashoka, wanakata miti, and then chuma kikakata.
Kile chuma kikakatika kikaanguka ndani ya maji. Alipokuja Elisha, kitu gani aliwaambia? Kilianguka wapi? Where did it fall? Wakamuonesha kwamba this is a place. Baada ya kuoneshwa eneo ambapo chuma kimezama, akaenda akakata kijiti. And baada ya kukata kile kijiti akakitupa pale chuma kilipoanguka, lile shoka, kile chuma kikaelea. Kitu gani nataka nikwambie? Kuna mtu tulikuwa tunazungumza hapa, I don't know if it was yesterday au ni leo. Katika ulimwengu wa kiroho huwezi kufanya vitu kwa kubahatisha vikawa. I repeat, katika ulimwengu wa kiroho huwezi ukafanya vitu kwa kubahatisha vikawa. Yaani hata wachawi wakitaka kukuroga, they need to know you. Lazima wakujue. Lazima wafahamu unaitwa nani, majina yako. Kama wana majina, at least let them have a picture. Kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho ni ulimwengu huru sana, so they need to know exactly certain details. Mtu hawezi akakulaani akasema nalaani watoto wako hawatafanikiwa na wewe unaga watoto. It won't work. Kama mbayuwayu na kutangatanga kwake. You see, ndivyo hivyo, laana isiyo na sababu haiwezi kumpata mtu. Huwezi kumlaani mtu usiyemjua. You need to know. You need to know. So kama ndio sheria ya kiroho iliyopo, that means the church, kanisa, mwili wa Kristo unahitaji macho ya rohoni ili kujua, kwa sababu pasipo macho huoni. You need the eyes. Huyu nabii alijuaje ya kwamba hapa nikitupa kijiti kile chuma kitaelea? How did he know? The prophetic, huduma ya kinabii. You need to know, sir. It is the gift, ni kipawa ambacho Mungu alikitoa kwa mwili wake ili vifanye kazi. Na kuna makanisa leo ukienda, they are part of the body of Christ, but they are paralyzed. They cannot bear fruits, hawawezi kuzaa matunda, wamezima kipengele cha huduma ya kinabii. They don't want to hear it. Hawataki. They don't want. So the church, the body lives paralyzed. Kila kitu unakifanya sahihi, ndio unaomba. It's okay, you pray, you are prayerful, wewe ni warrior in the spirit. But the problem is you are not walking in the prophetic. There is no prophet to help you. You don't know, sir, kuna vitu hamchomoki mpaka prophetic imehusika. Sometimes tunasomaga tu maandiko yetu tunaona ni ya kawaida. Yesu alikuwa nabii. He was a prophet, indeed a prophet. You see Abraham, he was a prophet. Abraham alikuwa nabii. Yakobo alikuwa ni nabii. Namna gani alitabiri mambo yatakayowapata watoto wake? He was a prophet. Yusufu alikuwa nabii. Hello, he was a prophet. You go and read, nasoma namuona Daniel. Unafikiri Daniel alikuwa ni kiongozi wa kisiasa peke yake? He was a prophet. He knew. And every believer, kila mtu, there is a dimension of prophetic. Kila mtu kuna dimension ya prophetic ina operate kwenye maisha yake, ila hajaipa nafasi. Kwa nini? Kwa sababu roho ya Kristo ndio roho ya unabii, na huyo roho ya Kristo anaishi ndani yako, but you have nothing, you know nothing about prophetic. Wakati mwingine Mungu anakusemesha kwa njia ya ndoto. When I speak about, napoongelea habari za prophetic au unabii, siongelei kwa habari ya watu peke yake. No sir, sometimes it is a system, mfumo ambao umeutengeneza kumruhusu Roho Mtakatifu ili unabii uanze kutenda kazi ndani yako, ya kwamba kuna vitu utakuwa unavijua tu, you know and you don't know how you knew them. Unajua na hujui umevijuaje, unajua tu, unasikia ndani yako, hapa nifunge, nisipofunga sitoki. Umekaa hivi unasikia ghafla kwamba hapa kilichosababisha hiki na hiki ni kwa sababu macho yako yanafunguliwa ghafla. And when your eyes are open, macho yako yanapofunguliwa unajua kitu cha kufanya. Sa if you are living, kama unaishi na hizi huduma, kwa sababu hivi vyote ni vipawa. Sometimes I would walk with you, nitatembea hivi na Karama ya ualimu itatenda kazi ndani yangu. Kuna wakati karama ya uinjilisti itatenda kazi ndani yangu. Kuna wakati karama ya unabii inatenda kazi ndani yangu. Like I have seen things. It is what helps the body to be alive. Ndio kinachosaidia mwili wa Kristo kuwa hai. So wewe ni mwili unaoishi kwa kutegemea kichwa. The head, kichwa ni kina unabii, kichwa kina kila kitu, kina baraka, kina neema, kina nguvu, kina uweza. Mwili hauna uweza. How is it possible? A paralyzed body. Ni mwili ulio paralyzed. Nao katika kipindi hiki majira haya Mungu anataka kuuisha mwili wake ili kusudi kwamba watu watembee katika nguvu kamili ya uweza wa Mungu. Mungu anataka uweza wa Mungu uanze kuonekana katika kanisa, kwenye mwili wake, vitu vianze kuonekana. But hawezi kutenda kazi kama tumezizimisha hizi huduma. Watu hawataki maarifa, wanayakataa. Watu hawataki injili. People, we want entertainment. We want to be entertained. We want the things that ends up with burudani. Sometimes I look at these live recording stuffs like na uwezo wa kuangalia hivi and si kwa wivu. You see, you are just looking and you know completely kwamba hapa tuko tu kwenye maonesho. It does not serve you anything. Haikusaidii. Kwa watu hata wanaohudhuria hapo, you go, you dance, you receive nothing. Unaondoka kama ulivyoenda. It was part and parcel of time wastage. Ilikuwa ni sehemu ya kupoteza muda. Meanwhile, kambi ya adui wanaachilia nge, wanaachilia nyoka, wanaachilia nzige, wanatafuna mazao. Huna majibu kwenye maisha yako, huna matokeo na umerelax. Mimi ni sehemu ya mwili wa Kristo. Sehemu ipi ya mwili wa Kristo ambayo kuna vitu vinatokea na Kristo asiwe na taarifa? How can you be bound? Unawezaje kuwa umefungwa kwenye mateso na mitego na wewe ni sehemu ya mwili wa Kristo? Unaangalia sehemu nyingine ya mwili wa Kristo, it is having fun. You yourself, you are the one suffering. No sir. Hata mateso yanakujaga kwa majira, na lazima yaje kwa majira kwa watu wote, kwa kanisa lote. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Let me show you this scripture. Ooh, thank you Holy Spirit. Baba, nawaombea wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. The church is unique, is one. Haya mambo ya division, unaona division kwenye kanisa, huyu yuko hiki, huyu anazungumzia huku, huku, huyu. No sir, that's not the plan of God. Sio mpango wa Kristo aliye kichwa cha kanisa. Let's see, let's see. Acha tuone Mungu atatusaidia. Alright, Matendo ya Mitume sura ya 9. Nataka nikuoneshe kitu. Matendo ya Mitume sura ya 9, ule mstari wa kwanza anasema, lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kuenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Watu wa njia hii. Now I want you to know watu wa njia hii ni watu gani? Watu wa njia hii ni watu wa kanisa. In another words, persecution zilipokuwa zinatokea hazikuwa zinatokea kwenye kanisa moja, zilikuwa zinatokea kwa kanisa lote kwa ujumla. It is impossible kwa kanisa liteswe eti kanisa linaloteswa ni kanisa la Dodoma, kanisa la Dar es Salaam lina amani na lina furaha tele. May God help us. Acha nikutafutie andiko jingine tena. Acha nikutafutie andiko jingine tena. Mungu nisaidie. Matendo ya Mitume Sura ya 12 ule mstari wa kwanza anasema hivi: panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Now, ukiendelea mistari inayofuata utaona kanisa kama kanisa likamlilia Mungu. Kwa nini? Kwa sababu walijua ya kwamba hatuko salama. There is none of us who is safe. Leo kuna kanisa linateswa huku kanisa lingine liko peaceful, mnashangilia, we are fine. No sir, something is wrong. Kuna kitu hakiko sawa, kwa sababu mwili wa Kristo una operate sawa. Maumivu ya mwingine ni maumivu yako, mapito ya mwingine ni mapito yako. It is the church, it is the body of Christ, ni mwili wa Kristo. There is no way out. Mungu ana uwezo wa kukaa sema, mguu unaumwa, lakini unajua mikono ina amani, inafurahia, because the whole body will suffer. Kuna mtu hapa amewahi labda kidole umejigonga tu kwenye kitanda ile, umeamka asubuhi alafu una speed, alafu ukajigonga kile kidole cha mwisho kidogo, ukajigonga kile. Ushaonaga jinsi mwili mzima unavyoganda kusikilizia maumivu ya? It is exactly what happened when it comes to an issue of the body of Christ. Ndio kitu kinachotokea kwa habari ya mwili wa Kristo. Yaani maumivu yanatoka kwenye kidole yanazunguka kote. Ukiona kidole kimeumwa hivyo na miguu mingine inaendelea na safari kwamba ameipata fresh, that means kuna kitu hakiko sawa. Labda hicho kidole hakiko kabisa kwenye huo mwili au kimeparalyze, hakisikii maumivu. Kwa hata kikijigonga wengine huko hawasikii. They don't feel. Realizing ile tu ya kwamba nimetambua ya kwamba okay, mimi ni sehemu ya mwili wa Kristo, you will walk confidently ya kwamba adui hana nguvu juu yangu, shetani hawezi kunifunga, hakuna mahali, hakuna uganga wala uchawi juu ya Yakobo. Huu mwili hauwezi kulogwa, siwezi, kwa sababu huu mwili siko peke yangu, tuko wengi. Na sio tu tuko wengi, no, no, no sir. Chochote ninachokisikia, kichwa kina taarifa kuhusu maumivu ninayoyasikia. So if you see your life, you are comfortable in your trouble. Ukiona una enjoy matatizo unayoyapitia, na wewe ni sehemu ya mwili wa Kristo, kuna kitu hakiko sawa na wewe. It is not possible. Sometime nisikilize, kuna vitu unaweza ukawa huvielewi, na unajua mimi ni mwili wa Kristo, na unasema haya matatizo yaliyopo, watu wamenikataa. Yesu uliye kichwa cha kanisa, niinulie watu watakaoomba kwa ajili yangu, watakaoomba pamoja na mimi ili nitoke hapa, kwa sababu unajua katika ulimwengu wa kiroho kuna vitu haviwezekani isipokuwa wawili wamepatana. Omba Mungu niinulie watu, I cannot get off this situation alone. Wakati mwingine mguu labda umezama kwenye matope, what is your prayer? Mguu mwingine utiwe nguvu ili uweze kuuvuta huu uliozama. Oh, yes sir. Yes sir. If you hold anything, absolutely. You see, if you hold this phone, na uwezo wa kuishika hii simu kwa kidole kimoja. I can't. So kwa namna yoyote, kuna wakati unaweza kuwa umebanana na mambo unayoyaona, unaanza okay, nimeelewa ya kwamba kinachoendelea kwenye maisha yangu siwezi kutoka mwenyewe. Unageuza ratiba. Badala ya kujiombea wewe, unaanza kuombea wenzako, Mungu awatie nguvu. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Father, I pray for my friends. Mungu, ninaomba kwa ajili ya marafiki zangu walioishiwa nguvu, waliokata tamaa, ambao mioyo yao imechoka, wasioweza kuomba. I pray for them. Mungu wainue, uwainulie msaada. As you are praying for them, they are raising. Mungu analiweka jina lako kwenye mioyo yao. They begin to pray for you. Before you know it, alignment has come. Kuna umoja ambao umetengenezwa kwenye ulimwengu wa kiroho na wote wanaongea lugha moja. Hujajua nini kilitokea. Before you know it, you come out of that trouble. Kwa nini? Kwa sababu uliomba kwa ajili ya wenzako. Kanisa linapokosa upendo, mwili wa Kristo unapokosa upendo, watu wanakwama. Na kwa sababu umeng'ang'ania kwenye roho ngumu na ubinafsi, unakwama. I give you that code. It is by the Spirit. Kuna mtu unanisikiliza sasa hivi au unatufuatilia kokote kule uliko. Ukiona umekwama and you don't know what to do, begin to pray for others. Anza kuombea wengine. Take that from me. Mungu atie nguvu, wasaidie, wanyanyue waombaji, inua waombaji. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, Aliyekwama katika mwili wa Kristo akainuke. Wachungaji ambao Mungu umewapaka mafuta, kuna mahali hawawezi kuinuka, ukawatie nguvu. Ninaomba msaada kwa ajili, and unakuta wakati unaomba hivyo, kuna mtu mwingine pia mmepatana, uliokuwa msaada wako unaungamanishwa pamoja na hicho kitu, and before you know it unainuka msaada ambao ulikuwa hutarajii. Why? Because you knew if you stay, unapobakia unaomba kwa ajili yako ya kwamba okay, acha nijiombee tu mwenyewe mpaka nitoke, lazima utambue ya kwamba ndivyo namna adui anavyofanya kazi. Anataka watu wajitenge, kila mtu aombe kivyake, kila mtu aombe kwa saa yake. When you get in a place where you don't understand, unapofika mahali uelewi nini ufanye, huna mtu, uhitaji kuwajua, ile tu kwamba unajua mimi ni sehemu ya mwili wa Kristo. There is part of my body, kuna eneo la mwili wangu ambao linatambua maumivu yangu, naliombea ili lipate nguvu ya kuja kunisaidia. You see, kama goti limeumia na mikono haina nguvu ya kulisaidia, goti litaoza. Lakini mikono ikipata nguvu italisaidia goti. Goti litapona. Goti likipona linarudi kuwa sawa. Sometimes you have failed so many times. Umeanguka mara nyingi ni kwa sababu huna watu wa kusimama pamoja na wewe. Huna. Na mfumo wa kiroho huwezi kufanya chochote. You cannot do anything by yourself. Yes, kuna maeneo funguo zinafunguliwa zinashikwa na watu wawili. Kasome maandiko yangu, nimewapa funguo, nimewapa funguo, nimewapa funguo. That means ni funguo zinazooperate na mtu kuanzia wawili, not one. Hello? Yes sir. God is wise. His name is wisdom. Mungu ni mwenye akili, jina lake ni hekima. Hawezi kufanya vitu kijinga. Akaunti zote ambazo unafuatilia, akaunti zote ambazo zina billions of money na ni kampuni ambazo unakuta ni taasisi, haendi kusaini mtu mmoja, wanaenda wawili, wanaenda watatu, wakati mwingine mpaka wanne. Wanaposaini, wanapokubaliana wote, ndio pesa inatoka. Huu wokovu haukuwa kwa ajili yako peke yako, uko kwa ajili yako wewe na kila mtu. Usiwahi kufikiria benefit zinazokuja na huo urithi zimeandaliwa kwa ajili yako peke yako. Ziko kwa ajili yako wewe, ndugu yako na uzao wako na wengine usiowapenda na unaowapenda. All of them. Rise up. Acha chuki. Kichwa hakiwezi kuwa na chuki na mwili. Vivyo hivyo mwili hauwezi kuchukia sehemu nyingine. You will not rise. Hautainuka. Kuna watu wamekwama kwa sababu they are selfish. Ni wabinafsi. Cha kwangu nataka cha kwangu. You go before God and you pray, Mungu naomba nifungulie mlango ili nifanye 1 2 3, nifanye nifanye nifanye. I have shown you maandiko matatu hapo tofauti, na katika kila andiko unaona wingi katika umoja. In another words, tunapofika hatua kama sehemu ya mwili wa Kristo tunafanya kitu sio kwa ajili ya utukufu wetu, ni kwa ajili ya utukufu wa mwili mzima. Ukifika sehemu unasema, oh, nimefungua huduma, kwenye huduma yangu sasa hivi nimefanikiwa na magari 6. That is not part of the body of Christ. Sio sehemu ya mwili wa Kristo. Sehemu ya mwili wa Kristo ni pamoja ya tunakwenda hatua nyingine, tumefanikiwa tu wingi. Listen, kuna siku nilikuwa nafundisha hapa nikakwambia hivi, learn from the demons, jifunzeni kutoka kwa mapepo. Nikiwa na maana ya kwamba okay, wana wa ulimwengu wana akili kuliko wana wa ufalme. Did you see in any person, kama umeona hiki kitu, mtu yoyote mwenye mapepo hanaga pepo moja, hana pepo moja, there are many. Na nimefundisha hii mara nyingi ya kwamba unakuta mtu ana pepo la umaskini, hilo pepo la umaskini limeleta pepo la uvivu, pepo la uvivu limeleta pepo la uongo, pepo la uongo limeleta pepo la kiburi. Hivi vitu vimekaa kwa wakati mmoja. Kwa wakati unamsaidia mtu pesa, unamwambia shika hii na kusaidia kutoka kwenye umaskini, Umeondoa pepo la umaskini, it's okay. Pepo la kiburi na uvivu linabaki. Ana hela na ana kiburi, anaanza kuoda tu, mko wapi? Mleteni sambusa, niko hapa, mnachelewesha oda. Before you know it, huyu mtu pepo lile lile la umaskini, kwa sababu wenzake wako ndani ya huyu mtu na wamefungua milango. Sa when you walk, don't walk alone. Wewe ni sehemu ya mwili wa Kristo, usiende mwenyewe. We are coming. We are coming. It is many. Ni mwili wa Kristo. It is the body of Christ. Oh, mimi naona aibu, siwezi kuwashirikisha watu mambo yangu na nini. Kaa hapo hapo. I said kuna watu Mungu amewapaka mafuta. Ni watumishi wa Mungu, ni wachungaji, ni walezi, anaweza kukusaidia. They can pray with you. Washirikishe, ombeni pamoja. Mapepo hayafanyi kazi. I say, I repeat, hayafanyi kazi yenyewe yenyewe kwa sababu wanajua. Maandiko yanasema ufalme uliopingana hauwezi kusimama. There must be unison, lazima kuwe na umoja ili vitu viende. Wengi hapa wamekwama. Kilichofanya ukwame ni nini? Unapiga one man show. It is your show. Umefika sasa hivi una miaka kama 10, ni one man show. Unapigaga mwenyewe, wewe mwenyewe tu. Unasema anacheza miguu yote miwili. Wait and see. Kuna siku nilikuwa nafanya research and my research was very clear. Nilikuwa nataka niangalie watu wote ambao ni matajiri wanafanyeje kazi, wanakuwaje matajiri. I find out wana kitu kinaitwa team work. Teamwork. It is a network. So ukiachana na teamwork alionayo yeye mwenyewe kama mtu tajiri, kwa maana ya watu ambao wanafanya nao kazi, lakini pia ana network ya matajiri wenzake, you cannot break them. Sasa kutana na maskini, ana teamwork ya mapepo. You have a teamwork of demons. Una pepo la kiburi, una pepo la uzinzi, una pepo la uongo, una pepo la jeuri. All of these things they are working with you. Alafu unasema imagine mtu anakuja anataka kusaidia, ya kwamba nimeona matatizo unayopitia na nafikiri tuna uwezo wa kukusaidia. Alafu unamjibu, yani hapo unamjibu kabisa kwa jeuri, dharau na kiburi, yani una teamwork yako. Unamjibu unamwambia, ya haina shida, nitashukuru sana, lakini pia hata ukishindwa sio mbaya, kwa sababu ndio maisha yalivyo. You see, you cannot even, huwezi hata kujinyenyekeza. Una teamwork yako ya mapepo, the demons who help you. Unataka kuwa tajiri na teamwork uliyoiajiri unaofanya nayo kazi ni mapepo ambayo yameapa ya kwamba huyu mtu hatutawahi kumwachia, hata afanye nini tutadili naye. Mungu anakupa watu wenye huruma, wanakuhurumia. Karibu basi hata ulale huku kwangu. Hasira zinainuka, hata mimi nina kwangu. Mmeona mimi ndio sina kwangu, eti ananiita nikalale kwake. You know, I have met poor people. Nimekutana na watu maskini. Mentality ya kimaskini iko hivi. Yaani ni kama wanaonaga mtu anayetaka kuwasaidia anataka kuwatangaza. Hajawatangaza bado. Sasa ni kama anataka kuwatangaza. Kwa hiyo akitaka kuwasaidia, like mtu akija anamwambia, basi utakuja, lakini pia sasa hivi kipindi hiki mimi nina nguo nyingine pale nyumbani nyingi tu ambazo sizitumii, nyingine ni mpya kabisa na nini. Huku ndani linakuja pepo, linainuka, linakaa hapa kwenye kifua, linajaa. Alafu nasikia huku akili mizimu inaanza kumuongelesha mtu, huyu ameona mimi sina nguo za kuvaa. You see, it's just a simple thing. Kwani uvaagi nguo za mtumba wewe? Si unavaaga nguo za mtumba, si zimeshavaliwa? Wengine mpaka unavaa sidiria ambazo zimenunuliwa za mitumba, walikuwa wanavaa wazungu, wamezileta na ulienda kununua mtumbani. Lakini kuna ndugu yako anakuambia, bwana, Na nguo zangu ziko pale zinakutosha. Huyu ameniona mimi sina nguo za kuvaa. Ameona nina maisha magumu kiasi kwamba mpaka anahitaji msaada hivyo. Bora nife na umaskini. Kama umenidharau kwenda hivyo, niache na umaskini wangu. Saa utabaki hapo mpaka uchanganyikiwe. Teamwork. Teamwork. Kuna wakati matajiri hawa unawaona wanatembea, uniseme matajiri hawa unaotuona, kuna wakati tunatembea hatuna mia, lakini najua kabisa kwenye network yangu kuna mtu ana hiki, kuna mtu ana hiki, kuna mtu tukiconnect huwezi kujua wala kugundua nini kinapungua. You never know. Ila maskini kila kitu cha kwake. Kiwanja ni changu, kimeandikwa kwa jina langu, nataka kuhakikisha, chukua uone. Do you get what I'm saying? Yes sir. Nenda kafuatilia familia zilizofanikiwa na wana utajiri wa zaidi ya vizazi 6 nyuma. They will tell you it is a family thing. Leo hii unaishi kwenye mwili wa Kristo, kila kitu unataka cha kwako. Yaani hata Mungu akikupa muujiza wako uko tayari, unatoka kanisani, ni wahi kusije kukawa na foleni, humpi mtu hata mmoja lift. Umejikunja mwenyewe tu. Ni wahi. Walokole huwezi kuamini sana hawa, unajua bado wana mapepo. Unaweza kumpa mtu lift hapa, ukashangaa huko nyuma anakulaani tu, bora niende mwenyewe. Sawa. Mpaka leo unaamini kuna yani una uwezo wa kubarikiwa na Mungu na ukaja ukalaaniwa ukarogwa na mlokole mwenzio. Sawa. Hofu umeipata wapi? Mashaka umeyapata wapi? So umefungwa, akili imeshikiliwa hapo. The body of Christ, mwili wa Kristo. I am teaching you the revelation of Christ. Kristo kama kichwa cha kanisa. Ya kwamba there is nothing that you are going through. Hakuna chochote unachokipitia asichokijua. Ukiona akijui ni kwa sababu wewe you are either out of the body or paralyzed in the body. Uko nje ya mwili au umeparalyzed na uko ndani ya mwili. So there are no connection, asikii. When you don't experience Christ, kama umsikii Kristo, listen, let me tell you. I want to tell you something. Hiki kitu kitakusaidia sana. Ukiona umeishiwa nguvu ya kuomba na wewe ni sehemu ya mwili wa Kristo, I'm telling you, haiwezi kuchukua hata siku mbili unarudi kwenye nguvu ya kuomba. Mimi si imenitokea, so I'm not teaching out of mifano na kufundisha kitu ambacho kimenitokea. Wewe ni Mkristo na ni sehemu ya mwili wa Kristo na una nguvu ya kuomba, haiwezi kuchukua siku mbili tatu au wiki kabla haujapokea tena nguvu ya kuomba ikiwa uko ndani ya mwili wa Kristo. Yesu hawezi kuruhusu ukae bila kuomba ikiwa unataka kuomba. He cannot. Hawezi kuruhusu. Ukiona umelala sasa, mimi siku hizi sina nguvu ya kuomba kabisa jamani, mnisaidie. Ni kama zile kondoo zilizopotea na zinataka kuendelea kupotea. Yaani mchungaji anakuja anatafuta, uko wapi? Unajificha, huyo hapo mchungaji, mchungaji, unajificha. But if you are willing, I am here, napatikana. Mchungaji wakati analia, uko wapi? Na wewe unalia kule. Uko wapi? Unalia, unampa direction ya eneo ulilopo. It won't take long, you will get back to your power. Hawezi kukaa kama kichwa cha mwili, kama kichwa cha kanisa, na akawa na amani na utulivu ikiwa sehemu ya mwili wake haiko sawa. No. Huyo sio Yesu nayemjua. The Jesus I know, Yesu nayemjua, umekwama leo, kesho anakukwamua. You have to need it. I cannot pray. Kuna watu wanakuambia mimi nina mwaka mzima siwezi kuomba. Okay, sasa una mwaka mzima huwezi kuomba, nini kilitokea? Hata mimi mwenyewe sielewi. Umetafuta msaada gani? Binadamu utawaweza? Mimi sina msaada wote niliotafuta. Nimeona tu bora nijikalie hapa, ndo niko nasikiza sikiza nyimbo na nini. Saa you don't need help. Hauhitaji nini? Msaada. Those who need help, they cry for help. Amesikia, anauliza ni aoni, anasema huyo ni nani anapita? Anaambiwa ni Yesu Mnazareti anapita. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu.
Yesu akasikia, wanamwambia usimsumbue bwana, akasikia, akageuka. Anamuuliza Bartimayo, unataka nikufanyie nini? Nataka kuona tena. He can never listen. Bartimayo hakuwa sehemu ya mwili wa Kristo. Alikuwa ni mmoja kati ya watu walioko njiani tu. Lakini akapiga kelele na akasembuse sehemu ya mwili wa Kristo. Yaani wewe ni sehemu ya mwili wa Kristo. Ya kwamba kichwa hakiwezi kukaa hivi hivi bila kusikia ya kwamba hapa pana shida hii, hapa pana shida hii. Na umekaa unasema nina mwaka mzima sasa hivi, yani hata kuomba siwezi. Kila nikijaribu usingizi mzito unakuja. Sasa you love sleep. Unapenda kulala kuliko ambavyo unapenda kuwa active kama sehemu ya mwili wa Kristo. Mi hata sielewi Wakristo wengine huwa wanafanyeje. Yaani unakaa tu unaona wanaongezeka tu, mimi ndio siongezeki. Something is wrong with you. Haiwezekani mwili ule ule ufanikiwe, wewe ndio usifanikiwe na ni sehemu ya mwili. It is impossible. Utakuwa na roho kama ya ndugu yake na yule mwana mpotevu ambaye alipoona ndugu yake amerudi anachinjiwa, anasema huyu alikuwa amepotea, anarudi mnamchinjia. Mimi nipo kila siku humu, hamna kitu mmewahi kunifanyia. That is you, you are selfish. Ndio maana you are not affected. Hauguswi na sehemu ya kile ambacho sehemu nyingine ya mwili inapata. Yaani ni kama mtu anaingia kuoga, wakati maji yanamwagikia kwenye mwili, wewe unaweka mkono pembeni. Yaani huu mkono wa kulia unakaa pembeni. Sasa si ndio muda wa kuoga, unasema subiri bwana, ngoja amalize kuoga huyo. Ana mdomo sana. Akimaliza kuoga mimi nitakuja kuoga mwenyewe. Saa that was the time. It was the time for the whole body, kwa ajili ya mwili wote kupokea maji. Let me tell you, kuna vipindi vya kanisa kutembelewa na Mungu. Mungu anapolitembelea kanisa lake, kama we ni sehemu ya kanisa, huwezi kuwa kama ambavyo wengine hawako. You have to partake. Unakaaje eti ni sehemu ya mwili wa Kristo? Unaona watu wanainuka, vipawa vinainuka, ni saa ya kanisa. Wewe hamna kitu kinachoinuka. Jiangalie vizuri. You are either dead or you are paralyzed. Ni umekufa au umeparalyze. Because the body cannot fight itself. Mwili hauwezi kujipigana wenyewe. Utaanguka tu, utatengwa, utatapikwa, utaondolewa. So I want to help you ya kwamba with this revelation, ile tu ya kwamba umejua ya kwamba okay, Kristo ni kichwa cha kanisa na kanisa ni mimi, mimi ni sehemu ya mwili wa Kristo aliye kichwa cha kanisa. That hakuna kitu ninachokifanya ambacho Kristo hakijui. Hakuna kitu ambacho napitia ambacho Kristo hakijui. Kama asikii, kama anijui, kama sipokei, ni either nimekufa au nimeparalyze. Na kama nimeparalyze, lazima nichukue jitihada za kuuisha eneo langu lililo paralyze, so that I begin to connect with the body. Wangapi mmewahi kutumia dawa, labda zile dawa za kalikali za malaria sugu? Ukianza kuzimeza hizi dawa, yani ile ukianza, unaanza huko mko sawa tu, okay? Mnaanza mko vizuri, zinakubaliana na wewe, sasa sisi tutakuponya na nini hizi, mnakuwa na urafiki, mnakunywa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ghafla ulimi unapoteza testi ya chakula, yani unakuwa kama sio sehemu ya huo mwili. Ni kama kila kinachokuja kwenye mwili wako ni kibaya. Ukiwa ladha ya chakula ni mbaya, imeharibika. Ukianza detox kwa kunywa maji, yani ile dawa iondoke iishe mwilini, mwili una reconnect, ulimi una reconnect. Unashangaa ukichukua ile Novida ukinywa hivi unaisikia paka kwenye ubongo, sasa hii ni Novida. Ukichukua Fanta ukinywa unasema hii ni Fanta kweli. Ukichukua mayai unasema haya ni mayai kweli. Ulimi una uwezo wa kuconnect. Kitu gani kilichokea? Detox. Detox. Kuna watu umejaza ila umo moyoni ndio zimeparalyze sehemu yako ya mwili. Umejaza chuki, umejaza fitina.
Yaani ndio umeallow paralyze, umeweka sumu ya kutosha. Wengine wakiinuliwa huko, wameinuliwa na nani? Tutaona waga ni wachawi tu, watu wana ilizi zao, sema wanajifanya wako kanisani. Ni sumu imeparalyze. Uko ndani ya mwili wa Kristo but you are paralyzed. You cannot move in what the body of Christ is receiving. Hauwezi kutembea kwenye kile ambacho mwili wa Kristo unatumia, unakipata. Unaona watu wananunua magari, unasema hata hivyo injili yetu ni ya milele. Hatuna mambo ya uchawi. Sisi nyumbani kwetu ni kwa Baba. Haya mambo ya magari watachomwa nayo moto. Nisikilize, una chuki ndani iliyojificha. Una kisasi, una wivu, una tamaa mbaya. Ukiona wengine wanafanikiwa, wengine mambo yao yanawaendea, you don't bless them, unawalaani. Washindwe. Tutaona watafika wapi. And kwa sababu ya hivyo vitu umeparalyze. Na kwa sababu umeparalyze, chochote kinachoaffect mwili wa Kristo hakikuaffect wewe. Why? You took drugs. You took drugs. So what you took was called drug abuse. Drug abuse. Ushakutana wale watu, mtu anatumia madawa ya kulevya kazima, yani amezima, ina maana ameparalyze. Hasikii, haelewi. Kwa nini? Kwa sababu ya drug, amezidisha madawa, yamemzidia, kwa hawezi kusikia chochote kinachoendelea kwenye ulimwengu, mwili wote paralyzed. Many Christians needs to detox. Na nimekupa key number 1, begin to pray for others. Kwa sababu when you begin to pray for others, you will love them. Utawapenda. Do you know, huwezi kumwombea mtu unayemchukia. You have to love them first for you to pray for them. Yani lazima uwapende kwanza ili uwaombee. Imagine unamwangalia mtu unasema, ana anakwenda alifunguaga kiduka kimoja hicho ndo na chenyewe kimekufa. Ya ndio hivyo. Alikuwa mwana maombi wa moto. Alikuwa anaomba sana. Alikuwa anaomba sana, lakini sasa hivi ndio hivyo tena, tumuombee tu jamani. Unafiki mkubwa. Detox from huo unafiki. Ondoa huo unafiki ndani yako, muombee kweli. Ya ndio hivyo tena, alizaa mtoto, mtoto akafa bahati mbaya, mapenzi ya Mungu, lakini alikuwa analinga. Saa detox, ondoa hiyo sumu ili sehemu ya mwili wa Kristo ikuaffect. Umeabuse, so umefika sehemu ya you are paralyzed. Ni Mkristo ila huwezi kusikia hata move of God. Kristo anapotembelea mwili huwezi kujua. Do you know, wewe tu mwenyewe hivi na akili zako una uwezo wa kusearch mwili wako hapo ulipo na ukajua sehemu gani ina shida. Una uwezo. Ukiona kuna sehemu ya mwili ina shida na hiyo sehemu ya mwili ambayo ina shida huijui, ina maana hiyo sehemu imeparalyze au haipo kabisa. It is not there. Kristo huwa anafanya search. He does the search every day, every night, every morning. Kile kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza na ya pili, Yesu alifanya search, akaanza kuyaandikia makanisa. Anasema kanisa lililoko Efeso. Ile ilikuwa ni search, anapita, anawaambia nayajua matendo yako. Anawaangalia, anaona wewe kuna shida fulani, tengeneza. Sasa if Christ does the search, Yesu anapofanya search na kukuti kati ya watu ambao anatakiwa kuwasaidia, you are dead, you are paralyzed. Detox, ondoa hiyo sumu. Ondoa hiyo sumu ili uweze kuwa affected na utukufu wa Mungu, ili uweze kuguswa na neema ya Mungu, ili uweze kutembea kwenye uwezo wa Mungu. Unaishi na sumu, detox. I just told you now. Nimekwambia hapa sasa hivi, wewe mwenyewe ukifunika tu macho una uwezo wa kuanalyze kichwa, yani kuanzia kichwani mpaka kwenye miguu, ya kwamba hivi sehemu gani kwenye mwili wangu ina maumivu, na unajua sehemu gani kwenye mwili wangu ina uchovu, unajua. Sasa kama Yesu ndio kichwa cha kanisa, ndio kichwa juu ya mwili wote wa Kristo, anashindwaje kujua matatizo ulionayo? Anayajua. Ukiona hayajui ni kwa sababu saa wewe umeparalyze. Sasa ili usiparalyze, activate yourself. Ondoa sumu yote ndani, wivu, chuki, matendo yote ya mwili, uovu, ubaya, fitina, majungu, release it. Samehe watu.
Release them. Huo mwili, ile ganzi iliyokufa itaondoka. Ikiondoka, you will become active. You will begin to love. Utaanza kupenda tena. Utakuwa unakutana na mtu unaambiwa huyu mtu ameanguka. Moyo wako utauma. Kwa nini? Kwa sababu moyo wa Kristo unavyouma ndivyo moyo wako unatakiwa kuuma. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Vile ambavyo yeye anajisikia ndivyo utakavyojisikia. Lakini ukiwa na sumu umeparalyze, hata wajisikieje wewe ujali. I'm telling you, inatakiwa ikuume unapofika hatua uone kuna watu wanatapeliwa kwenye makanisa. It has to pain you kwa sababu wewe ni sehemu ya kanisa. Lazima ikuume. Lazima ikuume unapofika sehemu unakuta kuna watu wanaonewa na ni watu wa Kristo wenzako wanaonewa, sehemu ya kanisa inaonewa. It has to hurt you. Lazima ikuume. Ila kama umejaa sumu, you become paralyzed, you don't even care. Ujali. Una uwezo wa kuungana na watu wa mataifa kulitukana kanisa. Kwa nini? Kwa sababu sio sehemu ya mwili wa Kristo. Hausikii maumivu ambayo mwili wa Kristo unayasikia. Let this revelation change your life. Ufunuo huu ukayabadilishe maisha yako. Ya kwamba Kristo aliye mwili wa kichwa cha kanisa anajua yote unayoyapitia, na ya kwamba lazima wewe ujue yote anayoyapitia. It is called intimacy. Mnajuana, koinonia, fellowship, neema ya Mungu, ushirika wa Roho Mtakatifu. It has to be there. Upendo wa Mungu. It has to be there. Ni vitu ambavyo inabidi vioperate kwako, ya kwamba wewe sasa una uwezo wa kusikia Kristo anavyojisikia na yeye anasikia unavyojisikia. You can feel one another. Kuna watu wanaishi kwenye divorce hapa na Kristo. You are living in divorce. Mlishaachana. Kwa hata taarifa zake una. Yesu amemsulubisha. Okay, eh? Wamemsulubisha wapi? Huna taarifa. You have no idea. Mtu unaweza ukakutana na mtu analia. Sometimes I walk. Watu wana joke, watu wa mataifa wana joke. Eti na kuona bwana huko nabubujika rohoni, na huyu anarespond, nabubujika rohoni. Sa you don't know the things of God. Haujui vitu vya mwili wa Kristo. So hata ukiona watu wanatania haikuumi. Unaona ni sawa, it's okay. Unapita kuna sehemu kwenye mitandao unakuta watu wanatania kwamba haya njoo hapa nikushushie Roho Mtakatifu, na unafika unakaa kwenye comment unasoma hata uumii. Sa you are not part of the body of Christ. Hausikii. Yaani watu wanaweza kukaa hapa wanataniana njoo nikuwekea Roho Mtakatifu kabisa, na wewe unacheka. Unaona it's okay, it's fine. You are paralyzed. Huwezi hata kusikia uchungu na huzuni alionayo Roho wa Mungu because you are long gone. You are disconnected from the body. Unakuta eti mtu anasema amepandisha roho, amepandisha roho. Wanakuta binti mwingine anacheza sasa, hey, kwa hapo naona umepandisha roho sasa, umepandisha roho wa Mungu. And to you that is not, unajua kabisa roho wa Mungu ni Mungu mwenyewe, you know. But yet unacheka. Alafu unasoma kwamba watu wajinga sana rafiki yangu, watu wajinga sana. No sir. Something is dead in you. Kuna kitu kimekufa kuhusu Kristo ndani yako. You no longer sense him. Huwezi kumsikia. Akiumia uumii. Akijisikia vibaya wewe hujisikii vibaya, kwa sababu mko kwenye mwili mmoja, ila wewe umeparalyze. You are living in the state of paralysis. Now let me shock you, because unaweza kujiuliza sasa hii message lengo lake ni nini? Yesu atakapokabidhi mwili, atakabidhi mwili mzima, hatakabidhi sehemu. Yesu akienda kukabidhi mwili, anakabidhi mwili mzima. Kanisa, anasema alileta kanisa lisilo na mawaa. Ina maana any paralyzed place, eneo lolote ambalo litakuwa na shida litaondolewa. Mmewahi kusoma lile andiko anasema ni bora uingie na chongo au uingie ukiwa na ulemavu kuliko kuingia na mwili mzima na kipande ambacho kimekukosesha.
Anasema kama jicho lako likukosesha, uling'oe na ulitupe baharini. Do you get what I'm saying? Kwa tafsiri nyingine ni kwamba ikiwa wewe ni sehemu ya mwili wa Kristo na ni sehemu iliyoharibika, atakung'oa na kukutupa. Kuna mtu anaelewa? Usifurahi tu ya kwamba mimi ni mwili wa Kristo. Hey, usifurahi tu ya kwamba mimi ni mwili wa Kristo, nimehesabiwa pamoja na Kristo. No sir. Litakapofika swala la Kristo kutoa mwili wake, kutoa kanisa lake, atakapofika hivi, any part that is paralyzed, eneo lolote lile lililo paralyzed, eneo lolote lile lililokufa, halitasimama mbele za Mungu pamoja naye. That's the danger. Ndio shida ilipo. That's the problem. Ndio tatizo liko hapo tu. Kwa wakati uko duniani unafurahia kuwa paralyzed na ni sehemu ya mwili wa Kristo, uwe na uhakika kwamba when he presents the body, anapoupeleka mwili mbele za Mungu ya kwamba okay, kazi imeisha, huu ndio mwili, hiki ndio kichwa, sehemu zote zenye shida zitaondolewa, zitasafishwa, zitatolewa. So kama we ni mwili wa Kristo, know this revelation ya kwamba ninapoishi duniani, kama yeye alivyo mtakatifu ndivyo na mimi nitakuwa mtakatifu. Kama yeye alivyo na matokeo ndivyo na mimi nitakavyokuwa na matokeo. Anayoyafanya ndiyo nitakayoyafanya, asipofanya sitofanya, kwa sababu anakokwenda ndiko nitakakokwenda. Ukiwa unajua ya kwamba mwisho wa yote utakaposimamishwa, una sehemu ya kusimama zaidi ya kwenye mwili wa Kristo. Hello? Yes, because we are the body. Kama ni sehemu ya mwili, na maana tutawakilishwa kama sehemu ya mwili. Sehemu ya mwili yoyote ile iliyo paralyzed haitakuwa accepted, haitapokelewa, and that is the danger. Usikubali kuishi kwenye sehemu ya paralysis. Usikubali kuishi kwenye sehemu ya umauti ndani ya mwili. No sir, huwezi. You can't. Yesu ataupeleka mwili ulio safi, uliotakaswa, usio na, in the biblical translation of English anasema wrinkles, makunjamano, any makunjo, makunjo, mikunjo ya namna yote, kilichonyooka. So we are still living in the mercy of God. Tunaishi kwenye rehema za Mungu ya kwamba una uwezo wa kujiactivate wewe mwenyewe ukajitakasa, ukajisafisha, ukasema sitaki hiki, sitaki hiki, ukaondoa, ukaanza kumfeel Mungu, kumsikia Mungu kama vile ambavyo yeye anakusikia, mkaconnect tena. This is the time. If you don't right now, I'm telling you, there is no heavens for you. Na sio mbingu tu peke yake, hakuna benefit za ufalme wa Mungu duniani kwa ajili yako. Kwa nini? Kwa sababu kila kilichotolewa kwa ajili ya mwili wa Kristo ni kwa ajili ya mwili wa Kristo. Mahali fulani anasema chakula cha watoto siwezi kuwapa mbwa. In another words, chochote kile ambacho nimepewa ili nile kwa ajili yangu, sitampa mtu mwingine ale. That's the disadvantage. Haijalishi unaupenda mwili wa Kristo, unampenda Yesu kiasi gani, kama you don't feel as a part of body of Christ, hakuna benefit ya kuwa kwenye huo mwili. Yes sir. Sehemu iliyo paralyzed hata ukiiogesha haisikii. Haisikii. May the Lord give you understanding. Mungu akupe neema na rehema za kuielewa, ili unapotoka hapa uanze kufanyia kazi. It is a process. Mwambie Roho Mtakatifu, nitakase, detox me. Detox me, ondoa sumu yote kwenye moyo wangu, nafsi yangu ikawe wazi. Kile kitabu cha Zaburi, I believe it is 24, anasema ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Let me read it. Zaburi ya 24, I believe so. I believe so. Roho Mtakatifu nisaidie as we are closing. Shh. Zaburi ya 24 mstari wa 3 anasema hivi, ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila. Atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Alafu mstari wa 5 anasema hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wakutafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo. Listen, kuna principle na protocol za kusimama mbele za Mungu. Unasema ni nani atakayesimama patakatifu pake? Mtu mwenye moyo safi, mikono isiyo na uchafu, moyo usio na ila. There are principles. Begin to pray. Roho Mtakatifu nisaidie, ondoa kila namna ya hila, ili kusudi kwamba uanze kusense benefits za utukufu wa Mungu. Kuna mtu ameelewa kitu nimefundisha? Amen. May the God help you. Mungu akusaidie ya kwamba unatoka hapa una assignment kabisa ya kwamba okay, napoenda nyumbani, napotembea wiki yangu, Mungu nipe kutakasika, unitakase kwa damu yako. Moyo wangu umejaa chuki, nimejaa visasi, hasira, huku ndani kumejaa magomvi. Nikiona watu wengine wanafanikiwa, listen, ni mapando, ni magugu. Adui anaweza kukupa kuwachukia watu wengine kabisa. It is not of the Father. Unapewa kumchukia mtu, hajakukosea, hajafanya chochote, unamchukia tu, na ni gugu linakuwa limepandwa. Maandiko yanasema walipolala adui alipanda mbegu. So you need to remove those things. Kila mbegu isiyo ya kwako iondolewe ndani yangu, ili niweze kukusikia Mungu. Let me begin to feel you. Nianze kukusikia kama vile ulivyo, ili vile ambavyo Mungu unanisikia nikusikie hivyo. Kuwe na ushirika kati ya wewe na mimi, kwa sababu mimi ni mwili wa Kristo. Kama popote kilipo kichwa ndipo mwili wangu ulipo. Siwezi kuwa kwenye vifungo na kichwa kikawa eneo la uhuru alafu tukawa sawa. Amen. Amen. Let's pray. Father, in the name of Jesus we thank you. Tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Tumelisikia neno lako, tumeusikia upendo wako. Tumekusikia wewe uliye kichwa cha kanisa, na tunajua ya kwamba hata sasa unatuonya, unatufundisha ili tuweze kuenenda kwenye kile ambacho Mungu umekikusudia. Wewe ni mrithi mkuu, nasi umetupa kurithi pamoja na wewe, lakini hatuwezi kurithi ikiwa sehemu tuliopo kumeparalyze. Father, we pray for mercy. Tunaomba rehema zako. Roho Mtakatifu, ninakuomba sasa, kwa vile ambavyo umetufundisha neno hili na somo hili, ukajiachilie kwa upya na kuwauisha watoto wako walioko hapa na wale ambao Mungu wanalisikia neno hili saa hii. Mungu wakasikia kububujika. Let the streams, sawa sawa na neno lako ya kwamba kila atakayeniamini vijito vya maji ya uzima vitaanza kutiririka kutoka ndani yake. Let those water break forth. Maji hayo ya uzima yakatiririke kwenye mioyo yao, yakaanze kububujika, yakauishe kila eneo lililokufa katika jina la Yesu Kristo, kila eneo lililozimia katika jina la Yesu Kristo, kila eneo lililoparalyze katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ukapate nafasi ya kuuisha tena uzima wako ndani ya watoto wako, kila mmoja wao tangu sasa katika jina la Yesu Kristo. Neema yako ikafunuliwe kwa upya katika jina la Yesu Kristo. Toba ya kweli ikafunuliwe kwa upya katika mioyo yao katika jina la Yesu Kristo. Bubujiko la kweli likafunuliwe katika mioyo yao tangu sasa katika jina la Yesu Kristo. Father, I pray for that power. I pray for that glory. Utukufu ule uliotupa ukajidhihirishe, ukaanze tena kuonekana kutokea ndani, kutokea ndani, maana umesema nuru itang'aa kutoka gizani. Any place of the body that is dead, let it be revived, let it be revived. Ikainuliwe na ikauishwe katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa ajili ya neno lako, maana we Mungu ulituma neno na hilo neno tuokoa kutoka kwenye maangamizo katika jina la Yesu Kristo. Father, we pray for mercy, we pray for grace. Tunaomba rehema zako, tunaomba ukuu wako ukadhihirishwe, ukawe wazi katika jina la Yesu Kristo. Ukawabariki watoto wako wa kike na wa kiume, wa kike na wa kiume, waliohudhuria na wale ambao Mungu atahudhuria katika jina la Yesu Kristo. Ulinzi wako ukawe juu yao, damu ya Yesu ikatutakase. Mungu katulinde katika njia zetu zote katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema yule mwanamke alipogusa upindo wa vazi la Yesu, alipogusa upindo, Yesu akasikia nguvu, Zimemtoka. Na akauliza, ni nani aliyenigusa? It is impossible, haiwezekani kwa mtu awaye yoyote yule awe sehemu ya mwili wa Kristo na aguswe na Yesu asijue ya kwamba kuna mtu ameguswa, mwili wangu umeguswa. Haiwezekani, it is impossible. Neno la Mungu linasema wewe ni mboni ya jicho langu, nimekuchora kwenye vitanga. You can never be played by the devil. Shetani hawezi kukuchezea, adui hawezi kukugusa na Mungu asijue. I pray in the mighty name of Jesus that the Spirit of God will give you understanding. Roho wa Mungu atakupa kufahamu, na kutokea hapo utaingia katika toba ya kweli ili ukapate uamsho wa kweli ndani yako baada ya neno hili, katika jina la Yesu Kristo. Father, we thank you for your word. We thank you for your spirit. Tunakushukuru kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu. Hatugusi utukufu wako, tunarudisha sifa, heshima na utukufu wote kwako katika jina la Yesu Kristo. Amen and amen. Father, we thank you. Tunakushukuru. Asante kwa ajili za sadaka ambazo watoto wako wamekutolea. Mungu kazibariki ukawaongeze katika jina la Yesu Kristo, ukawe ulinzi kwao na uzima katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. God bless you.